Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamejiuliza mara mbili, mara tatu, kwa nini Mange Kimambi wanayemuita dada wa taifa kutuma salamu kwa yule dada ambaye alifariki kwa kifo cha kinyama sana, kwa kukatwa mapanga. Kifo kile kimekuwa ni cha kinyama sana kwa tukio hilo liliweza kutokea mkoani Geita kwa mwanadada, mwanamama ambaye amefariki kwenye apartment yake. Ni tukio la kinyama, lakini pia ni tukio ambalo limekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye mwenyewe. Yeye ni nani? Yeye ni mfanyakazi kwenye kampuni ya Geita Gold Mining, kampuni ya uchimbaji wa madini iliyopo Geita. Mama huyu inasemekana mwaka 2015 aliwahi kumvisha pete mwanamke mwenzake. Mwaka 2005 video hii iliweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha dada ambaye amekufa kwa kifo kinyama sana kumvisha pete mwanamke mwenzake. Watu wakajiuliza, minong'ono ikawa ni mingi sana, dunia inaenda wapi? Kwa nini limekuwa hili? Kwa nini amekuwa huyu? Kwa nini amefanya hivyo? Ndugu zake hadi wakauliza na watu wa karibu, unafanya nini? Kwa nini ndugu yenu anafanya hivyo? Lilikuwa ni jambo ambalo halijawahi kutokea Tanzania, Afrika Mashariki haijawahi kushuhudia kwa kitendo ambacho kiliweza kutokea, kuvishana pete mwanamke kwa mwanamke. Sakata hili lilienda mahakamani ambapo pia liliishia juu kwa juu. Haijalishi ni nani ambaye alikuwa na hatia, lakini kikubwa ni kwamba sakata hili lilikuwa ni la aina yake. Watu wengi walijiuliza mara mbili mara tatu, kwa nini mwanamke huyu aoe mwanamke mwenzake, amvishe pete mwanamke mwenzake? Tatizo ni nini? Likaibuka lile lile sakata la ushoga. Watu waliendelea kukemea sakata hili kama ambavyo hivi sasa linakemewa kwa kiwango kikubwa. Mila na desturi za Kitanzania, mila na desturi za Kiafrika haziruhusu mapenzi ya jinsia moja. Ni sakata ambalo limeleta umomonyoko wa maadili. Watu wengi wamekuwa na aibu kulizungumzia hili, lakini pia ni aibu sana kuona familia ikiwa kwenye sakata la namna hii. Mapenzi ya jinsia moja si desturi ya Kitanzania, si desturi ya Kiafrika, lakini pia haimpendezi hadi Mwenyezi Mungu, kwani kipindi hicho Mwenyezi Mungu aliweza kufanya vitu vikubwa kwa ajili tu ya Sodoma na Gomora. Na hivi ndivyo ambavyo Watanzania, wana Afrika wote wanaliogopa sana sakata hili. Na baada tu ya kuona mwanadada huyu ambaye alijulikana kwa jina la Milembe Suleimani kumvisha pete mwanamke mwenzake, lilizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi walijiuliza, Tanzania inaenda wapi? Jamii inaenda wapi? Kwa nini? Amefanya nini? Nani yupo nyuma yake? Yalikuwa ni maswali mazito, yalikuwa ni maswali mengi sana watu wengi walijiuliza, na video hii trend mpaka kwa dada wa taifa, na Mange Kimambi aliweza kutolea ufafanuzi mkubwa kuhusiana na hili ambalo liliweza kutokea kipindi hicho 2015, na hata akasema yanayowezekana yapo. Unaweza ukasema watu wana fedha, lakini kuna vitu ambavyo wanavifanya. Alisema ni mwanamke ambaye alikuwa amezaliwa kwenye familia fulani hivi yenye uwezo, lakini pia ni mhandisi kwenye kampuni fulani inayopatikana Mwanza, ambayo pia ni Geita Gold. Ni kampuni kubwa ambayo ilikuwa ikifanya kazi ya uchimbaji wa madini. Kwa kitendo hiki ilikuwa ikionyesha kwamba mwanadada huyu alikuwa kama na jinsia fulani hivi, jinsia mbili. Hakika ilikuwa ni tukio la ajabu, ni tukio la ajabu kutokea Tanzania, kuwahi kutokea Tanzania, tukio la kuvishana pete mwanamke kwa mwanamke.
Tulizoea kuona mwanamke akivishwa pete na mwanaume, tulizoea kuona mwanaume akimvisha pete mwanamke, lakini tukio hilo lililoweza kutokea 2015 liliweza kuonekana ni tukio la ajabu. Mwanamke kumvisha pete mwanamke lilionekana ni tukio ambalo liliwahi kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii na lilikuwa ni tukio la ajabu sana kutokea mkoa wa Mwanza. Inasadikika kwamba mwanamke huyu alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kifedha, lakini pia hadi tukio la kinyama linamkuta alifia kwenye apartment zake ambazo alizijenga mkoani Mwanza, na apartment kubwa ambazo alikuwa akitaka kuzimiliki, lakini pia alikuwa na nyumba yake, aliamua kuiuza, aliamua kuipangisha na kwenda kuishi hotelini. Watu wakajiuliza kwa nini aishi hotelini? Kwa nini asiishi kwenye nyumba yake? Anaogopa nini? Chanzo cha yote hayo yalikuwa ni yapi? Inawezekana vipi ukauza nyumba yako, ukapangisha nyumba yako na wewe ukaenda kuishi hotelini? Je, kwa nini? Una fedha nyingi? Unaogopa nini kuishi nyumbani kwako, ukaishi hoteli ambayo ina ulinzi mkali na ambayo ina sehemu ya watu wengi wanaofika mara kwa mara? Kitu gani ambacho kinakupeleka? Yalikuwa ni maswali mengi kwa watu ambao waliweza kujiuliza. Lakini pia tukirejea kwenye ukurasa wa Mange Kimambi, baada tu la tukio hili la kinyama la mwanadada huyu ambaye aliweza kufariki, kuuawa kwa kukatakatwa mapanga, mpenzi mtazamaji, unaambiwa ni tukio la kinyama. Ni tukio la kinyama ambalo lilimkuta mwanadada huyu ambaye aliwahi kuoa mwanamke mwenzake Milembe Suleimani. Lilikuwa ni tukio la kinyama kweli kweli ambalo liliweza kumkuta, lakini pia alifanyiwa kwenye apartment zake, apartment ambazo alikuwa akizijenga zilizokuwepo mkoani Mwanza. Mange Kimambi ameendelea kuwasanua wale wote ambao wanapenda kutembelea ukurasa wake wa Instagram kwamba mnakumbuka lile tukio liliweza kutokea mwaka 2015, tukio la kuvishana pete mwanamke kwa mwanamke. Anakuambia very sad news. Hivi mnakumbuka huyu dada ambaye stori yake na mdogo wake na aliyekuwa waziri Juliana Shonza walipoisimamisha social media ya Tanzania baada ya hii video yao ya kuvishana pete kwenda viral kipindi cha 2015. Sidhani kama walifanya chochote kwa sababu huyo mmoja dada yake alikuwa ni mtoto au mtu mkubwa. Mambo yameweza kutokea, mambo kama haya ni kitu ambacho kimeweza kutokea, ni kitu cha kinyama sana kuonekana dada huyu akifa akiuawa kwenye apartment yake. Mange Kimambi ameendelea kuongea kuhusiana na tukio la kinyama lililoweza kutokea kwa dada huyu ambaye aliwahi kumvisha pete mwanamke mwenzake mwaka huo 2015. Unaambiwa comment zimekuwa ni nyingi sana kwenye ukurasa wa Mange Kimambi kuhusiana na video hii ambayo Mange Kimambi ameweka ya dada huyu kipindi hicho akimvisha pete mwanamke mwenzake. Comment zimekuwa ni nyingi kwenye ukurasa wake wa Instagram baada tu ya kuonesha na kuchapisha maelezo hayo ambayo yamekuwa yakitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na inaaminika kwamba Mange Kimambi anatetea wale wanaojihusisha mapenzi ya jinsia moja. LGBTQ community ni watu ambao wanatetewa na haki za binadamu kwa upande wa mapenzi ya jinsia moja. Kuna mmoja amecomment comment hii hapa nakwambia, I am against and a kind of violence, but tatizo lako umeshajulikana, unatetea ushetani na unataka uendelee kukua katika hii nchi, yani mpaka masuala ya transgender unataka yaje huku. Wewe unatumika vibaya sana, but remember life is very short. Tunamjua, tuna majibu ya kumjibu muumba wako.
Watu wakaendelea kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa ule ukurasa wa Mange Kimambi kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Anakwambia sheria ya Kiislamu ukimuua shoga hupati dhambi au msagaji. Jamani, sinasikia alikuwa anahusika na madini. What if ni mambo hayo? Kwa nini sexual imekuwa chanzo cha kwanza? Au wauaji waliacha noti ya kusema sababu? Anyway, inalia wa inalia. Huyu akaendelea kumjulia mema, Mwenyezi Mungu amjalie pale ambapo amekosea. Wewe ni msaliti wa taifa hili, huna faida yoyote, sifa na ujinga mwingi. Mbona wenzio wamemnyamaza, hawahangaiki na Tanzania? Adhabu yako ikirudi ni kukufunga jiwe shingoni na kwenda kukutupa baharini kwenye kina kirefu uliwe na nyangumi. Sababu ya kuliwa haujaijua kwa hakika, lakini unaisababishia na mambo ya ushoga na kutaka USA Embassy iweze kutoa ufafanuzi, itoe tamko. Akaweka emoji ya kucheka. Toa taarifa polisi dada, zisaidie wahalifu hao wakamatwe, zio USA Embassy. Mange Kimambi ameendelea kutolewa comment ambazo zimekuwa negative kwa upande wake, lakini pia zimekuwa positive kwa upande wake, na hii ni kuhusiana na huyo dada ambaye kipindi cha awali alikuwa akionekana akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Bwana, lilikuwa ni sakata kubwa zito na ambalo liliweza kuleta sitofahamu kwenye jamii baada ya mwanadada huyu ambaye alijulikana kwa jina la Milembe Suleiman kumvisha pete mwanamke mwenzake mnamo miaka hii 2015, mwaka huu 2015 katika hoteli fulani. Watu wengi waliweza kutoa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Hakika wakajiuliza dunia inaenda wapi? Kwa nini imekuwa hivi? Bwana, nikupe muda wako wa kuweza kuandika chochote chini ya section comment kuhusiana na tatizo hili lililoweza kutokea kuhusiana na kifo cha kinyama cha mwanadada huyu ambaye alikuwa ni mhandisi wa kampuni ya madini, kampuni ya GGM ambayo ilikuwepo, ambayo ipo Geita. Lakini pia usisahau kushare, kucomment na kulike.